Hello, hii ni clip fupi inayoelezea biashara ya forex. Nitaelezea kuhusu forex, aina za wafanyabiashara na misamiati inayotumika sana. Karibu tuwe sote mpaka mwisho ili upate kujifunza mengi zaidi. Forex ni kama fani nyingine inayohitaji kusoma, kufanya majaribio, kufuatilia kwa karibu na kwa juhudi ndipo uje kutengeneza hela. Mimi ilinichukua zaidi ya miezi 6 kujifunza mpaka kuja kuanza kutengeneza faida. Sasa nitaelezea aina za wafanyabiashara katika forex. Hili ni eneo muhimu sana kwa wewe kulijua kwa kufanya maamuzi juu ya aina ya mfanyabiashara gani unataka uwe. Kabla ya kufanya biashara ya forex, ni bora kutathmini wewe ni mfanyabiashara wa aina gani na utumie njia zipi katika kufanya biashara yako. Hivyo wapo aina 4 za wafanyabiashara. Namba 1 ni scalper. Huyu ni mfanyabiashara anayekuwa katika soko kwa muda mfupi sana. Mara nyingi anaingia na kutoka katika trade kwa dakika kadhaa tu. Kivutio kikubwa kwa trader wa aina hii ni kwamba huona faida au hasara ndani ya muda mfupi sana. Msingi mkubwa wa scalper ni kuwa na uwezo wa kufikiria haraka na kuweza kumaintain pressure. Kulingana na muda mfupi wa fursa, scalper huamua aingie katika fursa au waache kwa muda mchache. Namba 2 ni day trader. Huyu ni trader ambaye huingia katika trade siku husika na kutoka katika trade siku hiyo hiyo. Tofauti na scalper, yeye huingia katika trade na kuisubiri ndani ya dakika 30 au saa. Uzuri wa kuwa day trader ni muda wa kutosha wa kufanya analysis na mara nyingi huwa na muda maalum. Muda ukifika, wanasubiri fursa ijitengeneze na kuingiza trade zao kwa kutumia dakika 30, saa moja mpaka masaa 4 kufanya analysis. Namba 3 ni swing trader. Hawa ni traders wanaofanya biashara kila siku, kwa kuwa kila siku kunakuwa na nafasi za mtiririko au swings katika soko. Ukitokea mtiririko wa kupanda, wanapanda nao, na ukitokea mtiririko wa kushuka, huwa wanashuka nao. Hawa wanafocus sana katika kuangalia mtiririko wenye asili ya uimara zaidi, na mara nyingi hutokea katika kufunguliwa kwa soko la London, yani London Open, au la New York, yani New York Open. Hawa wanafanana sana na day trader, kwani wanaingia na kutoka katika soko ndani ya siku husika. Na mfanyabiashara wa mwisho anaitwa position trader. Hawa huingia katika trade kwa siku kadhaa au wiki. Hii ni aina nzuri kwa wale ambao hawana muda wa kuangalia chart kila siku. Hawa pia ni traders ambao wanapata faida sana, ukizingatia wanakuwa kwenye market kwa muda mrefu, hivyo huweza kupata faida ya wiki au mwezi kwa muda mfupi. Aina hii ni kwa wale wenye mtaji mkubwa kuanzia biashara yao. Sasa nitaongelea misamiati iliyopo katika forex. Namba 1 ni base currency. Hiki ni kiini msingi katika kununua au kuuza katika forex. Mfano ni kununua dola za Kimarekani wakati huo huo unauza Japanese yen au fedha ya Kijapani, yaani USD versus Japanese yen. Kwa maana nyingine, base currency ni fedha unayotumia wewe. Kwa mfano sisi Tanzania base currency yetu ni shilingi. Namba 2 ni quote currency. Hii ni ile sarafu ya pili katika pair ya sarafu husika unapofanya trade. Mfano ni USD per Japanese yen, yani Japanese yen Ndiyo quote currency. Namba 3 ni long au bullish. Hii ni terminology ambayo inatumika sana kama imepatikana opportunity ya kulong au bullish, maana yake nunua. Bull ni aina ya mnyama ambaye anakula majani, hivyo candlestick zake nyingi zinakuwa zikiwakilishwa na rangi ya kijani. Huyu mnyama akitaka kudhuru huinamisha kichwa chini na anakunyanyua na kuchota kupeleka juu. Hivyo katika forex hapa inamaanisha soko linatoka chini na kupanda juu. Namba 4 ni short au bearish. Kama imepatikana opportunity ya kushort au bearish, hapa maana yake uza. Bear ni mnyama ambaye anakula nyama, hivyo candlestick yake huwakilishwa na rangi nyekundu. Huyu mnyama anavyokudhuru huruka juu kisha hushuka chini. Hii katika forex inamaanisha soko linatoka juu na kushuka chini. Namba 5 ni PIP, kwa kirefu percentage in point. Hiki ni kiasi cha thamani kinachocheza kulingana na mzunguko wa sarafu husika katika biashara. Huanza kuhesabiwa kutoka desimali ya 4 katika pair. Mfano, thamani ya US dollar kwa Switzerland franc ni 1.1379. Thamani hii ikimove toka 1.1379 mpaka 1.1380, hapo inakuwa ni 1 PIP. Isipokuwa kwa pair inayohusisha sarafu ya yen, nafasi za decimal zinakuwa 3 na sio 4 kama pair nyingine. Mfano, USD kwa Japanese yen sawasawa na 1.137, hivyo PIP unaanza kuhesabu kwenye 7. Kwa maelezo zaidi angalia video hii. Namba 7 ni take profit, yani TP. Hili ni eneo ambalo utaamua kutoka nje ya soko baada ya faida, eneo ambalo utaona faida uliyopata inakutosha au price inaweza kugeuka na kuingizia hasara. Unapofanya analysis, zitakuonyesha sarafu itapanda au kushuka mpaka eneo fulani, ambapo baada ya hapo trend itageuka, bali hautajua itachukua muda gani mpaka kufika katika hiyo price. Kwa sababu hautaweza kukaa kwenye screen yako muda wote kuisubiri hiyo point, unachokifanya una set kwamba price ikifika katika eneo hilo trade yake ijifunge automatically, kisha wewe ukirudi au ukimaliza mambo yako, kama itakuwa ilifika katika hiyo point, uje ukute na profit yako. Hapo ndo panaitwa take profit. Namba 8 ni stop loss, yani SL. Hii ni eneo ambalo utaamua kutoka nje kwa hasara, either kwa kuona analysis yako ilikuwa na makosa au unaamini upande wa hasara uliopo utaongezeka zaidi. Hivyo badala ya kupata hasara kubwa unaamua kuchukua hasara kidogo. Kwenye market ukishafanya analysis na kuona kuna fursa ya kupanda kwa sarafu, hivyo utaamua kuinunua ikiwa chini ili ikifika juu uiuze, na ile tofauti ya bei ulionunua na utakayokuja kuuzia ndio itakuwa faida. Wewe uliingia sokoni kwa hiyo currency. Sasa baada ya kufanya hiyo analysis inatokea news, mfano kwa kushuka kwa ajira Marekani, hivyo kwa namna yoyote ile Currency ya Marekani badala ya kupanda itashuka. Sasa unakuta wewe ulishaingia, so unagundua itashuka sana, hivyo unaamua kutoka katika soko katika hasara ndogo ili usipate hasara kubwa, kwani haujui hiyo currency itashuka kwa kiwango gani. Hii ndio inaitwa stop loss. Pending order. Hizi ni aina za order zinazotika katika forex. Kuna buy stop na sell stop. Tukianza na buy stop, ukifanya analysis katika soko na kugundua kuna fursa fulani inatokea katika soko au imeonyesha dalili za kutokea, lakini sio muda wote utakuwa katika kioo cha kompyuta yako, hivyo unaweka pending order ya kununua kama price itafika eneo hilo. Hivyo utaweza kuendelea na shughuli zako, kisha price ikifika pale itajinunua na kuingiza kwenye market. Hiyo ndio buy stop. Kwa upande wa sell stop, kama yalivyo maelezo ya buy stop, hii pia ni hivyo hivyo, isipokuwa hapa unaweka order kama price itashuka basi ijiuze na kuingia kwenye market itakapofika point fulani. Kwa leo nitaishia hapo. Kwa maelezo zaidi au kupata mentor kukusaidia katika forex trading, tupigie simu kwa namba zetu zitakazopita hapo chini ili uweze kupata msaada zaidi.